Karibu sana ndani ya Sky TV, ni wasaa wa kupata dondoo za kimichezo hususan zile za michezo kimataifa. Mimi ni defensive midfield Justin Mwaringa. David Alaba na Eduardo Camavinga walipata maumivu ya misuli jana katika mchezo wa Real Madrid dhidi ya Getafe, mchezo ambao Los Blancos walishinda bao 1-0 na huenda wakakosekana katika mchezo wa fainali wa Copa del Rey siku ya Jumamosi ya tarehe 26, Real Madrid dhidi ya FC Barcelona. Na tukielekea kuangazia taarifa nyingine, msimu ujao UEFA wataondoa muda wa ziada wa dakika 30 katika hatua za mtoano UEFA Champions League. Ikiwa timu hizo zitatoka sare kwa dakika 90 zitaenda moja kwa moja katika mikwaju ya penati. Yes, tukielekea kwingineko, licha ya vilabu vikubwa kutoka Ujerumani ikiwemo RB Leipzig kuonesha nia ya kuhitaji huduma ya Cesc Fabregas ambaye ni mwalimu wa Como ya Italia, Fabregas hayupo tayari kuondoka klabuni hapo na ana mtazamo wa kusuka projekti mpya ndani ya FC Como kuelekea msimu ujao. Como mpaka hivi sasa ipo nafasi ya 12 ikiwa na points 39. Na taarifa nyingine, Vinicius Junior anakaribia kufikia makubaliano na klabu yake ya Real Madrid ya kurefusha mkataba wake wa miaka 5 na kipengele cha mwaka mmoja zaidi. Mpaka hivi sasa Vinicius Junior amefunga magoli 19 na asisti 7 katika mashindano yote kwa msimu huu wa 2024-25. Na tukielekea kwenye NBA regular season kwa upande wa Western Conference iliendelea jana kwa michezo mitatu kupigwa. Houston Rockets walishinda vikapu 109 dhidi ya Golden State Warriors waliopata vikapu 94. Cleveland Cavaliers walikuwa nyumbani wakiwaalika Miami Heat na Cavaliers walishinda vikapu 121 dhidi ya 112 walivyopata Miami. Boston Celtics walipata vikapu 109 dhidi ya vikapu 100 walivyopata Orlando Magic. Yes, NBA regular season kwa upande wa Western Conference inahitimisha na kuweka nukta kwa taarifa za kimichezo siku hii ya leo. Ulikuwa na mimi defensive midfield Justin Mwalinga. Instagram na Facebook unaweza kunifollow ili uwe wa kwanza kupata update zote za kimichezo, lakini jambo moja tu, usiache kusubscribe YouTube channel ya Sky International TV, lakini pia unatupata kule Instagram, Facebook, bila kusahau kule TikTok. Kote huko tunakusogezea kwa karibu zaidi taarifa zote za kimichezo.